Songwe wanalia baada ya mamba kuwavamia na kuanza kuwala watu mbalimbali katikati ya mji wa Songwe. Hasa ni kwamba wananchi katika kata ya Udinde wilaya ya Songwe mkoani Songwe ambao wanajishughulisha na uvuvi katika ziwa Rukwa wameiomba serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuharakisha zoezi la kupunguza ongezeko la mamba kwa kuwavuna katika ziwa hilo ambao kwa sasa wamekuwa tishio kwa kusababisha vifo huku wengine wakipata ulemavu wa maisha pindi wafanyapo shughuli zao za uvuvi katika ziwa hilo. Abdalla Mgonja ni mkuu wa idara ya ardhi maliasili wilaya hiyo ambaye ametolea ufafanuzi juu ya uvunaji wa mamba hao na kuwataka wavuvi kuchukua tahadhari wawapo katika ziwa hilo. Sasa ni kwamba mambo yanayoendelea huko jamani, tunaomba serikali pia itazame kwa jicho la pili. Tunaweza tukawa tunaona katika picha kwamba mamba anazidi kuwala watu, lakini pia watu wengine wamekuwa katika hatari kubwa sana ya kuliwa na mamba wanapokuwa katika harakati za kuvua samaki. Kuna wazee wengine ambao wamenusurika, lakini pia ni kwamba geti lilokuwa limejengwa katika eneo hilo limevunjika kutokana na mvua ambazo pia zinaendelea kunyesha. Kwa ndo maana mamba wanatoka, lakini pia mamba wanawala watu katika eneo ambalo lilikuwa wamefungiwa mamba, geti limevunjika, kwa watu wanaliwa. Bwana, endelea kuwa karibu na Azam Media ili uendelee kupata habari zaidi kuhusiana na mamba hawa. Je, serikali itavuna au la?